Kutetea haki za Waafrika kiliponza mdada mmoja alionekana yuko pamoja na wenzake. Unajifanya unawapenda sana Waafrika, hujui kwa nini sisi tunataka tukae nao mbali.
Is Mr. Brown ready for some entertaining conversation?
He was the only reason you weren't serviced.
Ni kweli, sipendi mnachokifanya, sipendi mnachokifanya kabisa. Mnanyanyasa binadamu wenzenu.
Is that what you call it?
Hebu inuka hapa, jinga wewe. Nitapozungumza kitu nataka uelewe, lakini mnakosea, mnakosea mnapochukua. Wewe nyamaza, mnakosea, nakwambia nakosea kweli. Hebu shusha hilo chini. Unawapenda Waafrika, unawajua? Kazamishwa kwenye maji. Huu mto ulikuwa na viboko. Huyu dada akaanza kuonyesha ushujaa, akaingia kwenye maji. Kiboko moja amemuingiza mto. Mwafrika, Mwafrika ameingia, jamani, chakula chetu. Viboko walikuwa wanafurahia kweli kweli. Walivyoona mdada amezama, wakaanza kulitoa dude taratibu taratibu. Lilipokuja kufika juu, wale madada kumbe walikuwa wameyepa, hawapo tena maeneo yale. Alipoanza kutokea huku kiboko akasema, jamani, anakimbia Mwafrika na mzungu, jamani, leo kuna nyama mpya. Kiboko akaanza kuchomoka spidi ya hatari kweli kweli. Kiboko anapokuwa ndani ya maji anakuwa na spidi kuliko kiumbe chochote cha ajabu. Mdada yule akavuka, amesave, ameescape. Sasa fanyeni mpango arudi. Dada huyo akaanza kukimbia, kiboko akasema, mdada, ati nimefunga. Wakaanza kukimbia kwenye msitu uliojaa na ukungu kiasi kwa kuwa na kiza, unaweza ukafikiri usiku wa manane. Mto uliojaa viboko. Waafrika walikuwa wanatupwa humu, ndio kilikuwa chakula cha viboko. Dada huyo alipofika hapa akasimama, akamwambia, nisikilize, pita njia ya peke yako na mimi nipite njia peke yangu. Hao wanayekutafuta hawana masiala na wewe. Mdada akaanza kukimbia mara kidogo mbele, akaanza kuona wakatokea, umekuja kwetu. Dada akaanza kushikwa na wasiwasi alipokutana na viumbe hivi. Taratibu akapiga magoti, akaanza kusali sala zake za mwisho. Jina la picha linaitwa Kiboko Mwenda Pole, imetoa mwaka 1961.